Online TV.
Wamemleta kijana, ni mtoto wa marehemu Njelu Kasaka, na Njelu Kasaka alikuwa rafiki yangu sana wakati tukiwa mawaziri. Ninajua ishu yake itakuwa ni barabara ya kutoka Chunya Makongorosi kwenda mpaka Itigi mpaka Ruangwa. Nimeshaahidi na tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunaitandika yote lami. Tanzania ni tajiri. Mbeya itakuwa nzuri. Nileteeni hawa wabunge ili wanisukume. Watakapokuwa wanafika wanasema CCM oye, na mimi nasema oye. Halafu wananiambia tunataka hili na hili na hili. Ndicho walichokuwa wanafanya wakina Mwakyembe na wakina Mwanjelwa na wabunge wengine, yuko pale Amoni. Msifikiri hawa hawahitajiki kwenye CCM. CCM tuna taratibu zetu. Mkishaingia kwenye michakato, wapo wanaochaguliwa na wengine hawachaguliwi. Hata mimi tulivyogombea kwenye ubunge, kwenye urais tulikuwa 42. Nikachaguliwa mimi, na mimi sikujua kwa nini nilichaguliwa. Lakini muda wangu utaisha, sitakuwa rais wa maisha. Alifanya kazi Nyerere akamaliza wakati wake. Akaja Mzee Mwinyi miaka yake 10 akamaliza, akayafanya yale aliyoyafanya. Alikuja marehemu Mzee Mkapa miaka yake 10, na katika miaka yake 10 mimi nilikuwa waziri kwenye serikali ya Mkapa. Akaja Mzee Kikwete miaka yake 10 akamaliza, na mimi nilikuwa waziri kwa miaka yote ya Kikwete. Na mimi nimekuja nina miaka 5. Ndio maana nawaomba mnipe hiyo miaka 5 iliyobaki nikafanye maajabu katika nchi hii. Nilipoingia madarakani 2015, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Tumepambana na mambo mengi, lakini kwa pamoja Mungu ametusaidia. Hata gonjwa la corona sikuwakimbia ndugu zangu. Hata Tulia na wabunge hawa hawakukimbia. Wapo waliokimbia. Sitaki kuwataja, mnawajua wenyewe. Kiongozi unatakiwa usiwakimbie watu. Kama ni kufa, uwe wewe wa kwanza kufa. Huo ndio upendo na ndio uongozi. Huo ndio upendo. Uongozi ni sadaka. Uongozi ni sadaka, ndugu zangu. Na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini, madhehebu yote. Ninawashukuru sana machifu. Ninawashukuru sana wana Mbeya na Watanzania wote kwa pamoja. Wakati wa shida ule tulipoambia tujifungie, ukijifungia maana yake ni sawa na umekufa. Ukijifungia una biashara yako ya bodaboda, utampakia nani wakati umefungiwa? Una bajaji, utaiendeshea wapi wakati umefungiwa? Ni mamalishe unauza uji na mchicha, utamuuzia nani wakati umejifungia? Una maduka yako yamekaa hapa mjini, nani utayafungua na utamuuzia nani wakati wanunuzi wamejifungia? Una mabasi yanatakiwa kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, utampakia nani wakati wamejifungia? Una mifugo zako ng'ombe unatakiwa kuchunga, utachunga saa ngapi wakati umejifungia? Una majaruba yako ya mpunga unatakiwa kwenda kuyavuna, utayavuna saa ngapi wakati umeambiwa kujifungia? Ni mateso. Lakini tulisimama pamoja tukasema sisi tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu.
Jina la Mungu lipewe sifa zote. Corona haikuangalia CCM au Chadema. Na ndiyo maana hata kwenye bunge, na napenda nimpongeze sana Tulia na Spika Job Ndugai, waliendelea kusimamia bunge hata bajeti zikapitishwa, na ndiyo bajeti zinazoendelea kufanya miradi ikiwemo miradi ya barabara. Bajeti hii ndiyo walitenga bilioni 330 kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Wenzao mnawajua, walikimbia. Hawakuamini kama kuna Mungu ambaye ni mponyaji mkubwa wa mambo yote. Na ndiyo maana nasisitiza sana, ndugu zangu wa Mbeya, nileteni mama huyu. Tunachagua kiongozi, hatuchagui sura. Sura yangu ni mbaya sana mimi, lakini mlinichagua kuwa rais wenu. Angalieni matendo na yale mtakayoyapata kutoka kwa Tulia. Tulia ametulia. Nileteeni wabunge wa Busekelo, Mwakibete. Nileteeni mbunge wa Kyerwa aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri. Nileteeni mbunge wa Mbeya vijijini. Nileteeni mbunge wa Chunya. Nileteeni mbunge wa Mbarali, ndugu Mtenga. Nileteeni wabunge wengine wote ambao nimewasahau. Nileteeni madiwani wa CCM katika mkoa wa Mbeya. Siku hiyo mmenichagulia Mbeya oye! Hebu tunyoshe mikono hivi. Mbeya oye! Mbeya oye! Mbeya oye! Wanyampara oye! Wakikuru oye! Wanyarukolo oye! Mapambano oye! Watanzania oye! CCM oye! Chadema oye! ACT oye! Kafu oye! NCCR Mageuzi oye! Tadea oye! Vyama vyote oye! Utanzania oye! Ulinzi oye! Umoja oye! Tanzania oye! Hebu piga miruzi vijana tuone kweli. Wakina mama hebu piga vigeregere. Wakina baba hebu nguruma. Ninawashukuru sana kwa heshima hii. Nilikuwa ninaomba machifu wa Mbeya angalau mmoja wawili muwape maiki pale wasalimu na watupe baraka zao nao, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja. Na baada ya hapo tupige miziki leo, tufurahi kwa ajili ya ushindi. Si tunakubaliana ndugu zangu wa Mbeya? Sikushinda, tumeshashinda. Tarehe 28 asubuhi kila mmoja wetu aende kwenye kituo cha kupigia kura. Ukisahau Joni, kumbuka pombe. Wapo hawanyi pa pombe pombe kidogo. Ukisahau pombe, kumbuka Joseph. Ukisahau Joseph, kumbuka Magufuli. Lakini Tulia, mtasahau Tulia? Nani hajawahi kutulia hata chumbani siku moja? Tulia oye! Kwa hiyo wewe shika neno Tulia.
Ukiwa umelala ukiamka tu tu, tulia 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 mpaka ukafike kwenye kituo, unaweka tiki, unakwenda kutulia nyumbani. Tulia oye! Mnaenda vile vile kwa madiwani na kwa wabunge wa maeneo mengine, kafanyeni kazi kubwa, tuikomboe Mbeya, tukomboe taifa letu na tuimarishe ulinzi, usalama na mshikamano wa Watanzania bila kubaguana. Tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa dini, tusibaguane kwa makabila. Nyerere alitoa kwenye ukoloni taifa hili, ni lazima tuziendeleze. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.